Mheshimiwa Khadija Shaban Taya atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Jumbe Mlagila.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, ambaye amenifikisha hapa leo, ametufikisha wote hapa na afya njema na uhai ambao ametupa. Leo napenda nijikite katika mambo mawili matatu. Mojawapo nataka nizungumze juu ya watu wenye ulemavu na ajira. Katika kusoma na kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimegundua kwamba ni msikivu sana. Amefanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi ambayo Mungu anamtaka yeye afanye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kamati yetu ilikushauri mambo kadhaa wa kadha, lakini nashukuru pia katika hili unaenda kulitekeleza ambalo la kuleta data kamili ya watu wenye ulemavu. Data kamili ya watu wenye ulemavu itatusaidia katika utekelezaji wa majukumu ya watu wenye ulemavu. Katika hiyo data kamili ya watu wenye ulemavu kutakuwa na wasomi, kutakuwa na wafanyakazi, kutakuwa na watoto wadogo, kutakuwa na wagonjwa ambao tutawatambua ili kutekeleza kwa urahisi kabisa malengo ambayo tumejiwekea kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba nikwambie kwamba hali ya watu wenye ulemavu ni ngumu sana. Ngumu sana. Naomba niwekee msisitizo katika swala la ajira. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameendeleza yale yote mazuri yaliyofanywa katika awamu ya 5 katika kuchagua na kujali makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu watu wenye ulemavu. Amechagua watu watano katika baraza la makatibu wakuu. Hii pekee inaonyesha dhahiri anatuamini sisi watu wenye ulemavu. Nilikuwa naomba serikali yako iangalie hili swala kuanzia hapo kwamba tumejaliwa watu watano wenye ulemavu, basi ishuke mpaka chini huku kwa ajili ya kwenye watumishi huku chini, ili tuweze kuonekana, kuonyesha uwezo wetu ambao tunaamini kabisa uwezo wetu tunao. Lakini hili pia tuangalie lile swala ambalo la 3%. Je, limetimizwa kwa ukubwa gani? Kwa sababu nikiangalia private sector, hata humu ndani tu kuna wabunge ambao wana makampuni makubwa. Je, wametimiza ule wajibu wa 3%? Ili swala tulifuatilie. Tusio tunaweka sheria ambazo hatuwezi kuzifuatilia kama zinatekelezeka. Tuweke sheria ambazo tunaweza tukazifuatilia, tukajua kabisa hii idadi ya watu wenye ulemavu ya 3% inatekelezwa serikalini pamoja na private sectors. Kwa private sector mtu amewekeza pale akiamini kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi. Basi tuangalie namna gani ya kuwapa hawa watu motivation au kuangalia namna yoyote ili hata kuwapunguzia kodi fulani hivi ambayo inaweza wao kuwafanya waendelee kuajiri watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, nayasema haya kwa sababu nafahamu huko chini, nafahamu watu wanaoniomba kazi sasa hivi, nafahamu pia na watu pia wale ambao wananiomba wanataka ada ya shule na nini. Kwa hizi data zitatusaidia sana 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 sana. Naomba ushirikiano katika hili. Lakini pia naomba nishukuru baadhi ya wabunge ambao tayari wameendelea kusemea watu wenye ulemavu, lakini vile vile wengine ambao wameendelea kujitoa katika majimbo yao, kutoa miguu kwa watu wenye ulemavu wa viungo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mavunde. Kwa naomba serikali iangalie watu wenye ulemavu kwa jicho pana zaidi, kwa sababu tuko wachache sana na sidhani kama serikali hii itashindwa kufanya katika usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kingine ambacho naomba nizungumze, nazungumza juu ya jiji la Dodoma au makao makuu ya Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, sote humu ndani tunafahamu kwamba bunge la 11 liliazimia kuweka sheria ya makao makuu. Basi hii sheria isiwe tu kwenye makaratasi, iendane na utekelezaji wake.
Na utekelezaji wake tuendelee kufufua vitu ambavyo vitaweza kutuwezesha hii kweli ikaonekana makao makuu. Tuangalie uwanja wa Msalato, tuangalie barabara ya Ring Road, tuangalie maji, upatikanaji wa maji ni shida sana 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 sana. Kuna maeneo ambayo siku 4 hakuna maji, siku 4 hakuna maji, tunaishije hapa? Na sasa hivi tuna kiwango kikubwa sana cha watu. Kwa hiyo naomba sana serikali hii itambue na iendeleze lile wazo la Mwalimu Nyerere la kuhamia Dodoma ambalo lilitekelezwa awamu ya 5. Tuendelee kutekeleza yale yote ambayo waasisi wetu wametuwekea katika mipango yetu. Kwa kusema hayo, pia naomba pia niwashukuru wote Watanzania wote ambao wamejitokeza kwa wingi kuomboleza msiba wa kipenzi chetu. Naomba niwashukuru sana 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 sana. Na hii imetuonyesha kabisa kwamba rais wetu alikuwa anakubalika, rais wetu amefanya kazi kubwa kwa ajili ya Watanzania, na rais kweli alikuwa ni rais wa wanyonge. Kwa kuangalia hilo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ataendeleza yale yote, naamini hilo kwa sababu ni mwanamke shupavu, mwanamke jasiri. Wanawake wote tumsaidie kupambana, kuongozana naye, kumsaidia kusimamia yale yote ambayo tumejiwekea katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naomba nishukuru sana kwa haya machache niliyozungumza, naunga mkono hoja hii ya Waziri Mkuu. Asante sana.